Kwingineko, kundi la viongozi na vijana maviongozi wa vijana kunradhi, limeitaka timu mpya ya IEBC kudumisha usawa na uwazi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Haya yanajiri siku chache tu baada ya kuapishwa kwa mwenyekiti na makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Mwanahabari wetu Caroline Kimwele na taarifa hii kwa kina.
Siku chache baada ya kutangazwa rasmi kwa timu mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kwenye gazeti la serikali, kundi la viongozi wa vijana wamelitaka Baraza la Uchaguzi kuzingatia uwazi na usawa wakati nchi inapoelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
I'd like to really urge you to be people of integrity and be fair in the upcoming 2027 elections. We'd like to see our voice being aired in the results of the elections.
Vijana hao walielezea wasiwasi wao kutokana na kuongezeka kwa mashaka ya umma kuhusiana na uaminifu wa tume hiyo, hasa kufuatia shutuma kutoka kwa baadhi ya viongozi wa kisiasa kwamba uteuzi huo ulikuwa wa mielekeo ya kisiasa.
We would like our IEBC to just uphold a fair and honest election that is full of integrity. We wouldn't like a situation where Kenyans have a few questions regarding the conduct of IEBC. So we would just like them to give us a fair election so that everybody can be satisfied with the electoral process.
Rais William Ruto hivi majuzi alimteua Erastus Edung Ethekon kwa mwenyekiti wa IEBC pamoja na makamishna sita kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu uliofutilia mbali uteuzi wa awali uliofanywa mnamo Juni tarehe 10.
Na katika uchaguzi ambao unakuja mwaka wa 2027, tunatarajia kwamba ni uchaguzi ambao vijana watakuwa wametokea kwa wengi ili tuweze kuwa na nchi ambayo imebadilika, kwa sababu viongozi ambao tumekuwa tukitazamia wametu fail kwa njia moja ama nyingine.
Hata hivyo, upinzani umetilia shaka timu hiyo mpya, wakisema hawakuhusishwa katika mashauriano, wakidai kuna ukiukaji wa vipengee vya katiba vinavyohitajika katika mchakato huo. Vijana hao sasa wameitaka tume hiyo mpya kuhakikisha mchakato wa uchaguzi unaakisi matakwa ya wananchi. Caroline Kimwele, KUTV.